Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimchezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea mashindano ya Kombe la Mapinduzi, upande wa klabu ya Yanga imeweza kutaja orodha ya wachezaji wao ambao wameondoka kikosini hapo na kurudi makwao. Mchezaji ambaye atakosa mashindano ya Kombe la Mapinduzi atakuwa ni Fiston Mayele, superstar wa Yanga Fiston Mayele, ambaye anatarajia kuikosa michezo ya Kombe la Mapinduzi kutokana na kuondoka kikosini humo. Lakini pia Mayele huenda akaungana na kikosi hicho cha Yanga mpaka tarehe 9 hivi. Lakini baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji juzi Ijumaa, Mayele alipanga kuondoka kwenda Kongo kwa ajili ya kuhani msiba wa shemeji yake na ataungana na timu hiyo visiwani Zanzibar, lakini haieleweki kwamba je, ni kweli atatua siku hiyo au je hatocheza kabisa michuano hiyo. Lakini pia Yanga inatarajia kutupa karata yake ya kwanza kwenye mashindano hayo dhidi ya Taifa ya Ng'ombe Januari 5 katika mechi itakayopigwa saa 2:15 usiku ndani ya uwanja wa Amani mjini Unguja. Sasa orodha ya wachezaji ambao hawatoshiriki kabisa michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Klabu ya Yanga imeweka wazi kwamba Yannick Bangala hatoweza kushiriki mashindano hayo. Yannick Bangala hatoweza kuhusika na mashindano hayo kutokana na kuitwa kwa upande wa timu ya taifa. Hivyo tunafahamu pia Bangala ameitwa kwenye kikosi hicho cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kujiandaa na michezo ile ya kufuzu Kombe la Dunia, ambapo wao watacheza pia mtoano ambao mpaka sasa hivi bado haieleweki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watacheza playoff na timu ya namna gani. Hivyo kocha wa Kongo ameita wachezaji wengi ambao wanashiriki ligi za ndani kwa hapa Afrika, na ndio maana tunamuona pia Yannick Bangala atakwenda kuikosa michezo yote ya Kombe la Mapinduzi. Mchezaji mwingine ni Djuma Shabani. Djuma Shabani tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye ni muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga, hasa pia kwenye eneo ambalo amekuwa akicheza. Hivyo Yanga wameeleza kwamba mchezaji huyo pia atakwenda kukosekana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kutokana na kuitwa kwa timu ya taifa. Tunafahamu pia kwenye nafasi ambayo anacheza yupo bwana mdogo Pogo Difrey. Licha ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji tuliweza kumuona Dickson Job akicheza kwenye eneo hilo. Hivyo pia Juma Shaban naye atakwenda kukosekana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe naye pia anakwenda kukosekana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Na hata hivyo pia inaelezwa kwamba Mukoko Tonombe huenda msimu huu ndio ukawa mwisho ndani ya klabu ya Yanga kutokana na Yanga kushindwa hata kuongea naye kuhusiana na kumuongeza mkataba kutokana na eneo ambalo anacheza kuonekana Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho, lakini pia Zawadi Mauya wameshikilia nafasi hiyo kiufundi zaidi. Hivyo Mukoko Tonombe amekuwa hapati nafasi, licha ya Mukoko Tonombe kuongea juzi kwamba yeye anapenda kuwa kwenye timu ambayo atakuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza, licha ya watu kuzungumza kwamba amekataa kuongeza mkataba, lakini yeye mwenyewe amesema Yanga hawajawahi mfuata kumuhusisha kumuongeza mkataba mpya. Hivyo yeye anaona kabisa kwamba mwisho wa msimu huu itafaa tafute malisho sehemu nyingine. Hivyo Mukoko Tonombe naye pia hatakuwepo kwenye kikosi cha Yanga kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Hiyo ndiyo orodha ambao klabu ya Yanga imeweka wazi wachezaji ambao ni wazima lakini watakosekana kwenye michuano hiyo. Tunafahamu pia wapo wengine Yakuba Sangne, Kibwana Shomari wanakwenda kukosekana kwenye michuano hiyo, lakini hawa wanne ni wachezaji ambao ni wazima wa Kabisa, lakini wanasafiri kuelekea kwao Kongo. Unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa kuna kitu hasa ambacho Yanga watakikosa kushindwa kufanya vizuri Kombe la Mapinduzi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.